ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم أجرنا من النار سالمين وأدخلنا الجنة آمنين وتوفنا مسلمين واختمنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tumeweza kufika sehemu kama hii na kuswali salatul asri kwa jamaa, na vile vile baada ya kumpelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama swala na salamu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake kwamba mwezi wa Ramadhan ni ayaman ma'duda, ni siku ambazo zinahesabika, na kila ambacho chahesabika huwa ni kidogo, kila kinachohesabika huwa ni kidogo, tofauti na aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumzia neema zake aliposema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lakini ajabu kwenye mwezi wa Ramadhani akatubainishia kwamba ni siku chache za kuhesabika. Na naam, ni kweli, si urongo. Juzi tulikuwa Ramadhani mosi, leo tafunga 10 la kwanza. Kwa hiyo baada ya siku hii ya leo hatujui kama mwakani tutapata tena Ramadhani ama 10 la kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, siku hii ya leo ni siku ya maswali kwa wenye kuitambua fadhila ya mwezi huu wa Ramadhani. Na kadri siku zinaposonga ndivyo watu wanapokuwa na huruma, ndivyo watu wanapokuwa na hamu, na ndivyo watu wanapokuwa na huzuni. Kuna watu tofauti, kuna watu siku zinaposonga ndivyo namna huzuni inapojaa katika moyo wake, kwa sababu ule mwezi wa kuchuma unaelekea kumalizika. Na kuna watu siku zinaposonga ndio hufurahi zaidi, maanake wanaona kama mwezi wa Ramadhani mwezi wa adhabu, kushinda na njaa, kula hawezi kwa sababu yaona aibu, na kufunga kwake hana malipo yapata kwa sababu ya funga ili asiambiwe kwamba yeye hafungi. Kwa hiyo kila mmoja anajua nafsi yake yuko pande gani. Ndugu zangu Waislamu, leo ningependa kuifunga nukta ya rahma kwa nukta muhimu sana ambayo kwamba kila mwanadamu yataka aizingatie. Nukta yenyewe ni kuhusiana na arraja. Arraja maana yake ni kutarajia mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na arrajau ni mlango mkubwa sana katika milango ya adabu za kimoyo. Na arraja ni neno ambalo halikubali kwenda peke yake mpaka liambatane na al-khawfu. Na ukiangalia katika ayati al-Qur'ania, kila neno linapokuja kuzungumzia arraja lazima khaufu iwe ndani yake. Ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu yarjuna rahmatahu wa Kwanza tujiulize, arrajaa maana yake nini? Wanazuoni wametuelezea neno maana arrajaa. Tutachukua kauli mbili peke yake. Kauli ya kwanza wanasema arrajau huwa husnu dhanni billah, ni kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhana nzuri kwa kile ambacho unakifanya, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiki ambacho nakifanya ama nilikifanya, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanilipa malipo mema, na kuogopa kile ambacho kwamba kinamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uliwahi kukifanya ama unakifanya ukawa na hofu, jamani, nakifanya hiki lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna adhabu. Kwa hiyo unapotia hofu katika moyo wako, rajaa inaingia, unapata nafasi ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku ukitarajia msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kauli ya pili wakasema wanazuoni kwamba arrajau, matarajio, ni kule kufungamana moyo wa mwanadamu, kufungamana na rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi nainua mguu wangu huu naenda kuswali nikitarajia kwamba baada ya swala yangu kumalizika, Mwenyezi Mungu insha Allah ataikubali swala yangu na atanionea huruma, ataniingiza katika waja wake walio wema. Ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuna siku moja alimtembelea barobaro, na huyu barobaro alikuwa yuko katika hali ya kukata roho. Akamuuliza, kaifa tajiduka ya shab, wajisikiaje sasa hivi ewe barobaro? Yule kijana akamjibu Mtume akamwambia, arju Allah ya Rasulullah wa akhafu min dhunubi, hali ambayo niko nayo sasa hivi ya Rasulullah, sina mwingine wa kutegemea isipokuwa arju Allah ya Rasulullah, namtarajia Mwenyezi Mungu peke yake, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa akhafu min dhunubi, na naogopea madhambi yangu ambayo nilikuwa nikiyafanya kabla siku yangu ya leo haijafika. Pale pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakuna mja yoyote ambaye moyo wake utakusanya vitu hivi viwili katika wakati kama huu, basi ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'tahu ma rajahu wa amanahu mimma yakhafu. Hakuna mja yoyote ambaye atafikia wakati wa kutoka roho yake akawa na matarajio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama wewe unavyotarajia, na akawa na hofu ya makosa yake aliyofanya kama wewe unavyohofu madhambi yako, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya rajaa a'tahu ma tamannahu wa ma rajahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa kila ambalo ametarajia kwa wakati ule, wa amanahu, na atampa amani na atampa salama, min kulli ma yakhafu, kutokana na kila jambo ambalo kwamba yaliogopa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa kauli yake kuwaelekea waja wake wema na kuambia waja wake wote katika ulimwengu, kwa sababu wanadamu tukatae tukubali, kila mmoja ana madhambi yake. Hakuna mwema moja kwa moja na hakuna muovu moja kwa moja. Kwa hiyo mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mlango unaitwa babu raja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnadi mtume wake akamwambia, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Qul, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuambia hawa waja wangu kwamba ya ibadi, enyi waja wangu. Angalia milango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rahma yake inafanya kazi kwa waja wake, pamoja na makosa tunayofanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na maasi tunayomaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusema ya usat, enyi wenye kuniasi mimi, ya mudhnibuna, enyi wenye kunifanyia madhambi mimi, akawanadi kwa nidaa ya lutfi, ya ibadi, enyi waja wangu. Na kila ambaye ataingia Nguo si makosa madogo madogo, sote ni wanadamu. Kuna waliofanya makosa makubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na yuko hai. Aliofanya makosa madogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo hai. Kwa hiyo kila kosa ambalo umelifanya katika hili kumi la kwanza ambalo limepita ni kumi la rahma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunadi akituambia, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waja wangu usijali makosa yako uliyofanya, iwe ni usiku iwe ni mchana, ni makubwa ni madogo, la taqnatu, msikate tamaa na rehema yangu. Inna rahmati wasi'at as-samawati wal ardh. Kuna hadithi yasema sabaqat rahmati ghadabi, rehema yangu imeshinda hasira zangu. Baada ya kuwa mmefanya ya kuniudhi, mko ndani ya mwezi wa Ramadhani, mmefanya mliofanya kwa dhahir na kwa siri, lakini sina kinyongo na nyinyi. Inna rahmati sabaqat ghadabi, rehema yangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeshinda hasira yangu. Kwa hiyo popote ulipo, makosa yote uliyofanya, usikate tamaa wala usiogope kunyosha mkono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukasema ya Rabb rahmaka rahmaka narju, ya Rabb rahmaka rahmaka narju, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaye. Na tuangalie maafa na athari ya mtu kukata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametukataza la taqnatu, msikate tamaa. Makosa uliyofanya usijali makosa yako, kwa sababu makosa uliyofanya kwangu mimi ni madogo. Ana akbar min dhunubika, mimi ni mkubwa zaidi ya madhambi yako ambayo kwamba umeyafanya. Na nidaa hii tuisikia kila siku, Allahu akbar, Allahu akbar. Na katika lugha ya Kiarabu kuna kabir na kuna akbar. Akbar ni sifa ya tafdhil. Kila ambacho wewe mwanadamu akiwa ni kikubwa, basi Mwenyezi Mungu akbar minhu, ni mkubwa zaidi wa hicho ambacho akiwa wewe ni kikubwa. Ukisema hadha masjidun kabir, huu msikiti ni mkubwa, basi Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi ya kile unachokiona ni mkubwa. Kwa hiyo kila mmoja ana nadharia yake ya kuona vitu kwamba hiki ni kikubwa, hiki ni kidogo. Kwa hiyo yale madhambi ambayo unaona wewe ni makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si chochote, si lolote, ni madogo sana. Ukirudi katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomlaumu Nabii Allah Yaqub baada ya kuwa wale watoto wa Nabii Allah Yaqub walimfuata baba yao akamwambia, ee baba yetu, twamuomba huyu ndugu yetu Yusuf twende naye katika malisho. Na sababu yoyote ilikuwa ni wivu na hasad. Walikaa kikao, wakawa wanamsengenya baba yao, jamani, baba yetu amezidi, pamoja na kuwa sisi ni wakubwa na sisi ni wengi, lakini baba yetu mahaba yake yote amejaza kwa Yusuf alayhi salatu wassalam. Hakika baba yetu yatudhulumu katika upande huu wa kutupenda. Na hii ni kaida, unaweza kuzaa watoto 10 lakini kuna mmoja ndio lisho lako. Sio kwamba wote wachukia, hapana, kulingana na yale malezi, kulingana na tabia, kulingana na masikiza na kukusikiza. Na mahaba huwezi kuyagawanya mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshatoa uthibitisho, sema wala tastati'u an ta'dilu baina nisa, hamwezi kufanya uadilifu baina ya wanawake, na sio uadilifu wa chakula, pana wa mahaba. Huwezi kupenda kila mtu sawa sawa, kila mmoja ana kadiri yake ya kupenda. Kwa hiyo baada ya kuwa wale watoto Nabii Yaqub walipata baba yao, akamwambia baba yetu, twamuomba huyu Yusuf twende naye katika malisho. Baba yao alikuwa ni mtume na alikuwa na maono, alikuwa anaona. Alitoa kalima akasema, inni akhafu an yakulahu aldhibu, mimi naogopa mtakapomchukua huyu Yusuf sija akenda kaliwa na mbwa mwitu. Sasa ukiangalia silsila ya maneno ya Yaqub na ile habari ambayo walileta kina watoto wa Yaqub zilikuwa zinaoana, ni kana kwamba alikuwa ameonyesha picha fulani katika maisha yake kabla hajafanyika na kabla wale watoto kwenda kuunga ile story, alitoa kauli, inni akhafu an yakulahu dhibu, mimi naogopa mkimchukua huyu Yusuf mtamwacha ende akaliwe na mbwa mwitu. Na ndipo stori yao ilipokuja kwamba tulikwenda tukacheza tukamwacha Yusuf na wanyama, kisha baadaye mbwa mwitu akaja kamla. Sasa ajabu ni kwamba mbwa mwitu aliacha wale wanyama wote, hakugusa hata mnyama mmoja. Kisha pili, mbwa mwitu alimla Yusuf mwili mzima bila kuchana kanzu yake hata sehemu moja. Ni mambo ambayo haingia akilini, hata kama mtu si Mwanadamu amle mzima mzima bila kanzu yake kupasua, yaingia akilini? Yaingia akilini. Lakini habari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonesha Nabii Yaqub alayhi salatu wasalam. Sasa baada ya Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam kufanyiwa yale aliyofanyiwa na ndugu zake, wakamtupa kwenye kisima, akaja akaokotwa. Nabii Yaqub wale watoto wake walimletea habari hiyo, akamwambia, "Ee baba yetu, habari imekuwa kama ulivyosema, tulikwenda kucheza tukamwacha Yusuf na wanyama, mbwa akaja, mbwa mwitu akaja akamla. Kwa hiyo tunasikitika sana baba yetu." Basi Nabii Yaqub hakusema kitu, akaanza kutoka na machozi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Nabii Yaqub mtihani na adhabu na mafunzo kwamba wewe ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki yako ilikuwa kutarajia kutoka kwangu, sio uogope wale. Ile kauli kusema inni akhafu an yakulahu dhibu ilikuwa ni makosa kwake, kwa sababu al-khawfu ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pale kusema inni akhafu an yakulahu dhibu, naogopa sije akamla mbwa mwitu, kuna maneno uliyasahau. Ulikumbuka ubaya wa mbwa mwitu, ukaogopa ubaya wa mbwa mwitu, lakini ukasahau rehema zangu, ukasahau ulinzi wangu, ukasahau unitarajia mimi. Kwa hiyo kule kwa Nabii Yusuf kupotea muda mrefu bila wewe kumuona machoni mwako ni adhabu yangu mimi niliokupatia. Na lau kama ingelikuwa si rehema zako Nabii Yusuf, usingemuona katika maisha yako. Lakini baadaye alikuja kutarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imani siku moja ataniletea Nabii Yusuf. Na ni wakati gani? Wakati ndugu yake Nabii Yusuf alipokuwa na ndugu zake safari ya pili, ambaye ni Binyamin, pia naye wakamfanyia hila. Baada ya wote wawili kuchukuliwa, Nabiiullah Yaqub raja yake akarejesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kurejesha raja yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa njia, Nabiiullah Yusuf akakutana na babake. Na yote haya yalitokea kwa sababu nini? Kwa sababu ya arraja, kumtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ishi na makosa uliyofanya, uwe utakapokuwa, uwe mbaya utakapokuwa, wallahi alazim, usikate tamaa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea. Baada ya fursa hii usitarajie fursa nyingine, kwa sababu wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamna mkataba kukaa duniani maisha. Kila tunapokaa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehema zake. Ni wangapi ambao kwamba wameondoka katika ulimwengu huu wanatamani sasa hivi lao wangekuwa katika ulimwengu huu dakika moja tu, wamlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aone huruma. Ni wangapi na wangapi ambao kwamba walikuwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutoka katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walijua thamani ya rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazi gani katika maisha yao. Ndugu zangu Waislamu, rehema ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Wanadamu hata tukawa wengi kiasi gani, hatuwezi kuimaliza rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka kuna hadithi tuliwahi kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana rehema 100, 99 amezuia mwenyewe mpaka siku ya Kiyama. Ile rehema moja ndiyo ambayo kwamba ameigawanya katika huu ulimwengu. Sasa ile rehema moja ambayo